Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam imeamua kuchukua uamuzi wa kuwalipisha wananchi wake shilingi 1000 kila gari la taka linapofika kwa ajili ya kuzoa taka badala ya kufuata utaratibu uliowekwa wa manispaa ya Kinondoni. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Charles Timbuka ameiambia Kurasa leo kwamba wameamua kuchukua uamuzi huo ili kuepusha wananchi kukaa na taka kwa muda mrefu majumbani ya kusubiria magari ya kuzoa taka kutoka manispaa ya Kinondoni.
Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba tulibadilisha utaratibu wa kuchukua pesa kwa wananchi badala ya kutumia pesa ambayo inalipwa kila mwezi kwa kila kaya ambayo inaishi katika mtaa wangu. Tukasema itakuwa ni heri kila mwananchi aweze kulipia kwa keshi pale gari linapoingia mtaani. Na tulifanya hivyo ni kwamba tuligundua kuna mapungufu kwa wananchi kwamba kila tulipokuwa tunafikia katika swala zima la kuweza kulipia ada ya taka walikuwa wanashindwa kuwajibika katika nafasi zao katika ulipaji huo wa ada ya taka. Tuliamua kama kamati ya mtaa kwamba sasa hivi gari itakapoingia mtaani kwa kila kiroba cha kilo 25 cha takataka kitalipiwa kwa shilingi 1000.
Kwa upande wake, mmoja wa wananchi wanaoishi katika mtaa huo, yeye ameonyesha kutofautishwa na uamuzi huo kwa kile alichodai kwamba umechukuliwa bila ya kuwashirikisha wananchi.
Ingekuwa serikali ilitoa tamko rasmi mapema kwamba kuanzia sasa hivi tutatoka kwenye mfumo wa kuchukua kwa mwezi, tutakuja kila gari itapokuja mtu akileta kiroba chake itakuwa buku. Ina maana wananchi wangejiandaa kwa zoezi hilo, lakini siku ilikuja ghafla na gari ikaja design hiyo na wananchi wakashindwa kutoa taka zao, ikawa ni kama vurugu, fujo.